Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Wewe ambaye hivi sasa unahitaji maji, unataka kukata kiu, hakikisha unapata GSM Water kwa sababu ni maagizo kutoka kwa boss. Boss amesema kata kiu. Na kama unahisi mwili wako una uchovu fulani hivi, basi hakikisha unapata Jiboost Energy Drink kwa ajili ya kuupa mwili nguvu za kutosha. Nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kama sitakwambia habari njema za Betika. Kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Tunafahamu Young Africans imekaa pale kileleni mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars na kufikisha jumla ya alama 24 katika michezo 8 ambayo wamekwisha kucheza, huku Singida yeye akishuka nafasi ya pili katika michezo 9 na alama 22, tofauti ya alama 2. Goli la Pacome Zouzoua likifungwa katika kipindi kile cha pili, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja ule wa New Amaan Complex pale Zanzibari. Baada ya ushindi huo kwa Young Africans kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars na kurejea pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kituo kinachofuata ni mchezo wa dabi, Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC. Mchezo huu ambao hapo awali ilikuwa ni kama ni vuta ni kuvute kuhusiana na mchezo huo utakwenda kuchezwa kwenye uwanja gani, lakini kupitia kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo aliliweka wazi hilo na kuweka bayana ni wapi mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Azam FC utakwenda kuchezwa, na ambapo aliutangaza uwanja wa Azam Complex pale Chamazi ndiyo mchezo huo utakwenda kuchezwa. Nikukumbushe, imepita miaka miwili tangu mara ya mwisho Young Africans dhidi ya Azam FC kukutana kwenye uwanja huo, na matokeo ya mwisho Azam FC akiwa nyumbani kwenye mchezo huo, Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2022. Goli la Azam FC, goli pekee likifungwa na Rogers Kola, lakini pia Young Africans ikipata mabao mawili kupitia kwa Juma Shabani ambaye alifunga kwa mkwaju wa penalty, lakini pia Fiston Kalala Mayele dakika ya 77 akaenda kutupia msumari wa moto na kukamilisha ushindi wa mabao 2-1. Lakini pia ninazo rekodi katika michezo mitano ya mwisho ambayo Young Africans na Azam FC wamekutana katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu, ngao ya jamii pamoja na michuano ile ya CRDB Cup. Nianze na mchezo wa ngao ya jamii ambao ilichezwa mwezi wa 9, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika uwanja ule wa Mkwakwani pale Tanga. Young Africans iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Lakini pia katika michezo iliyofuata kwa maana ya ligi kuu, mchezo wa awali katika duru la kwanza, Young Africans ilipata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam FC ambapo mechi hii ilichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa duru la pili, Azam FC alipata ushindi wa mabao 2-1. Mchezo huu pia ambao ulichezwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia kwenye mchezo wa nne ulikuwa ni kwenye mchezo wa fainali ya kombe la CRDB ambalo mechi hii ilienda kuchezwa pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar, na Young Africans ikiibuka na ushindi kupitia kwenye mikwaju ile ya penalty mara baada ya mchezo huo ndani ya dakika 90 kumalizika bila bila. Baadaye Young Africans ikaenda kupata ushindi kwa mikwaju ya penalty na kuchukua ubingwa katika michuano ile ya kombe la CRDB, hapo zamani ikifahamika kama ASFC kwa maana ya Azam Sports Federation Cup. Mchezo wa ngao ya jamii ambao umechezwa mapema kabisa ikiashiria kwamba ufunguzi wa ligi kuu ya NBC 2024 inakwenda kuanzwa, mechi ambayo ilichezwa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans iliibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Azam FC. Itakuwaje safari hii mchezo ambao unakwenda kuchezwa siku ya tarehe 2 Jumamosi kwenye uwanja ule wa Azam Complex pale Chamazi? Ndiyo swali ambalo watu wanajaribu kuwaza. Yanga ambayo inaonekana kuwa ni ya moto mara baada ya kushinda katika michezo yote ambayo wamecheza katika ligi kuu ya NBC bila kuruhusu bao la aina yeyote ile katika michezo 8 ambayo wamecheza, wakiwa na faida ya magoli 13 na alama 24, huku Azam FC akiwa nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu akiwa amecheza michezo 9, magoli 9, Lakini pia na alama 18 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu. Katika mechi 5 ambazo zimepita, Young Africans ndiye ambaye anaonekana kuwa bora, akiwa ameshinda katika michezo minne na kupoteza mchezo mmoja ambao Azam FC iliupata kwa ushindi wa mabao 2-1. Wewe unaonaje? Je, ni Yanga kuibuka ushindi kuendeleza ubabe dhidi ya Azam FC katika mchezo wa hivi karibuni, ama ni Azam FC kwenda kukata uteja huo na kupata matokeo ya alama 3 katika uwanja ule wa Azam Complex pale Chamazi? Weka komenti yako hapo chini, nitapita baadaye nitazisoma. Langu jina ni Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Lugda Pablo, na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa EGM Car Service Center, wanapatikana pale Kawe. Kwa wewe ambaye hivi sasa unahitaji vilainishi na huifahamu ni wapi unaweza kuvipata, fika pale Kawe karibu na roundabout ile ya Maringo. Lakini pia kama unahitaji manukato mazuri na hii hali ya hewa, basi usisite kusogea kwenye maduka ya Rhino Perfume. Wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Tabata Bima. Ukifika hapo utakutana na maduka makubwa ikiwa imeandikwa Mr Perfume. Kufikia hapo sina la ziada. Langu jina ni Latifa Anafi, mpaka wakati mwingine tena.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.